Niko hapa na muungwana, msaidizi wangu, principal assistant wa rais, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, anaitwa Bwana Fireman. Huyu Profesa Kithure Kindiki. Wapi nduru ya Profesa Kithure Kindiki jameni?
Malindi hoye! Malindi hoye! Kilifi hoye! Leo si leo. Rais Ruto amefika hajafika? Rais amefika hajafika? Ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha nione salamu ya Rais William Ruto, salamu ya Rais William Ruto, salamu. Mheshimiwa Rais, kwa sababu umeshaongea, mimi niruhusu niseme ya kwamba vile umetuelekeza, serikali yako ni serikali ya kuhakikisha wakati Kenya inaenda mbele, hata sehemu ya pwani inakuwa katikati ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Vile tunaendelea kujenga masoko, tunajenga mpaka pwani hapa. Vile tunaendelea kujenga barabara hata pwani. Vile tunasaidia wavuvi wa Kenya, hata wavuvi wa Kilifi wasaidiwe, wapewe malighafi, wapewe mashua, wapewe grants, ili tuendeshe Kenya ikiwa sawa sawa. Jambo ya mwisho ni kwamba ili Kenya isonge mbele, tukielekea Singapore, tukielekea first world economy, lazima tuwe na umoja wa taifa, na ndio rais ametuambia, na nyinyi watu wa Malindi nimesikia mkiambia rais, mungetaka viongozi wote wa Kenya tuwe kitu kimoja. Rais afanye kazi na Gavana Mung'aro, rais afanye kazi na Amina Mnyazi, rais afanye kazi na Hassan Joho, rais afanye kazi na Salim Mvurya na Issa Timamy na viongozi wa pwani. Tuendelee na umoja ama hamtaki mambo ya umoja? Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, tuko na Gideon Mung'aro, gavana wetu wa Kilifi.
Haya, haya, haya. Asante Mheshimiwa Rais, na karibu sana Malindi. Tumefurahi ile kazi umetufanyia leo, na mimi nataka kusema hivi, ngojeni wa mama. Malindi hoye! Malindi hoye! Kilifi hoye! Wangapi wanamkaribisha rais? Nione kwa mkono, wangapi wanamkaribisha rais? Haya, kwanza nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kama ulivyosema kwa miradi yote ambayo tuko nayo Kilifi na hapa Malindi hasa. Mheshimiwa Ali Hassan Joho aliongea mapema pale Butwani, lakini akasahau kuongea kwamba pia tuko na soko na maofisi ambayo yanajengwa hapa Old Fisheries ya gharama ya shilingi milioni 675, ilianza wakati wa Waziri Mvurya. Zile boti Mheshimiwa Rais umeambiwa tumepeana 50 last year, mwaka huu tumepeana 100, hatujazianzisha rasmi. Wakati wa sikukuu wavuvi walitaka kuvua samaki, tukawaambia waendelee, tutaanzisha baadaye. Masoko ya hapa Mheshimiwa Rais, ile soko nimekuambia ni hii hapa katikati kwa jiwa. Hii ni soko ya zamani sana hapa Malindi. Tumeweka pesa kama kaunti, tunajaribu kuirekebisha, lakini pesa ikibaki kule kwengine kwengine tuongeze pale ipanuliwe zaidi, sababu hii ndio mama ya masoko yote ya Malindi. Shule. Nataka kuambia kwamba toka tuingie katika serikali na wewe ukiwa kwa serikali, kaunti ya Kilifi inasomesha kufikia grade 10 wale full scholarship ya kaunti sasa imefika 3,800 kufikia jana. Mheshimiwa Rais, tutafanya kazi na wewe Kwa sababu tunashirikiana kufanya maendeleo haya yote ambayo yanaendelea hapa. Na najua kuna wengi sana wanafikiria haiwezekani, lakini mimi nataka kuambia watu wa Kilifi, Kilifi ya jana si ya leo, kweli ama urongo? Wale mnaishi Malindi, barabara twaweka Muyeye hatuweki. Huko Taldi Town twaweka hatuweki. Hospitali ya Malindi tunabadilisha ama hatubadilishi? Jumapili hii nitakuwa hapa hospitali ya Malindi na balozi wa Italy, tufungue chumba cha kuzalia ya mama cha kisasa, vitanda 40 na vyumba vya upasuaji viwili. Na mwezi miwili ijayo nitaanzisha rasmi vitanda 10 vya ICU hapa. Na tayari tumekubaliana na rais na Wizara ya Afya ya Kenya kwamba tutaleta vifaa zaidi kila hospitali na tutalipa polepole. Kila hospitali ya Kilifi County itakuwa na CT scan. Malindi, Kilifi tushanunua, Mtwapa, Mariakani, na leo tunaenda na rais pale Mtwapa na tumekubaliana kwamba hapo pia Mtwapa utaipanua iwe hospitali kubwa zaidi ili watu wetu wapate huduma bora. Nakubaliana watu wa Kilifi. Sasa kwa sababu rais ana safari ndefu na msafara ni mkubwa na kuna wenzangu wengi bado wataongea, nataka kuwauliza watu wa Kilifi kwa heshima, kwa heshima kubwa, mnaambie mbele ya rais, rais ni two term si two term? Hebu nionyesheni kwa vidole, ni two term si two term? Na Mung'aro je, ni two term si two term? Hebu onyesheni wale wapinzani wajue ni two term. Haya, na mama na Mheshimiwa Amina Mnyazi, na alafu kuna mama Mbeyu anataka three term na Senator Madzayo wako wapi? Anyway, kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tumefurahi umekuja Kilifi, tutaendelea kushirikiana tubadilishe Kilifi na ubadilishe Kenya. Asante sana.
Wacha nimuite Waziri Hassan Joho.
Kilifi oye! Malindi oye! Malindi mambo! Muko ngangari, muko ngangari kinoma. Kama ni noma noma, kama ni noma noma. Mheshimiwa Rais, mnataka kukupatia shukrani sana kutembea Malindi leo hii, na nikuhakikishie sisi tumekuwa tukitembea maeneo haya. Mheshimiwa Rais, vile umetangaza mambo ya wavuvi, mambo ya masoko ya samaki, mambo ya kupeana vyombo vya kuingia baharini, nataka nikuhakikishie kwamba tumekubaliana pamoja na gavana na mbunge Amina Mnyazi, kuna soko hapa tushamaliza 100%, tuangoja tukualike uje ufungue, Your Excellency, ya wavuvi, na tutaendelea kufanya mradi hapa. Kuna search and rescue boats mbili za kileo ambayo tumepatia Gavana Mung'aro, Your Excellency. Watu hawazami tena baharini bila boti ya serikali kwenda kuwaokoa, Your Excellency. Kwa miaka nenda miaka rudi, watu walikuwa wakipotea, hakuna mtu wa kuwaokoa. Saa hii tukipata report mtu amezama, in a minute boti na mobiliziwa inaenda kuokoa watu. Your Excellency, kazi itaendelea kufanya ile ya muhimu. Wana Kilifi oye! Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais Ruto, jimbo la Pwani zima tumeamua kama ni noma noma, kama ni mbaya mbaya. Miaka ni mingapi? Tamu ni ngapi? Tamu ni ngapi? Hebu nionyesheni tamu namna hii. Nauliza wanapwani, si sisi pia tuko, tumpeleke rais mbele hapo mbele. Je, hapo eh? Hapo eh? Hapo eh? Kwa sasa, kwa sasa, kwa sasa, Mwenyezi Mungu awabariki.